Hapa kama mnavyotuona tuko watu wawili, mimi nishajitambulisha, lakini tunaye katibu mkuu wa klabu yetu Bwana Johnson James anao ujumbe wa kutueleza au wa kueleza umma nini ambacho kipo mbele yetu kwenye siku adhimu ya kesho kabla ya mchezo dhidi ya Trans. Karibu Bwana Johnson James, uongee na hadhara hii kuelekea nini hasa ambacho unaweza kueleza kuelekea kwenye hiyo siku ya kesho.
Okay, asante sana Moze, afisa habari wetu. Kwanza tunapenda kuwashukuru kwa kujitokeza kwenye tukio letu hili ambalo pengine kama mlivyotangulia kuna ratiba zimetangulia, lakini kilichotuleta hapa kama management ya Pamba, mtendaji wa Pamba, nahitaji kuwajulisha wadau, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Pamba kwamba ule mkutano wetu ambao tuliutangaza kwamba utafanyika tarehe 30 mwezi huu wa 10, maandalizi yake yamekamilika kwa 100% na tunatarajia kwamba mkutano huo ufanyike kwenye moja ya kumbi zinazopatikana kwenye hoteli ya Gold Crest kuanzia majira ya saa 2:30. Kwa hiyo tunaomba kuchukua fursa hii kuwaomba watu kujitokeza, kwa sababu kama tulivyowatangazia, mkutano huu ni mkutano maalum kwa ajili ya kuwaunganisha wanapamba wote kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha timu hii inapanda daraja. Kumekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea, lakini sasa tunadhani ni njia sahihi kupitia mkutano wa kesho kuhakikisha kwamba tofauti ambazo zilizokuwepo zinazosemwa basi watu waje wazimalize kwenye mkutano wa kesho, ili basi kuanzia pale tuweze kuenda mbele zaidi, kwa maana ya mashirikiano yawe makubwa zaidi, ili tuweze kufika pale ambapo tunapahitaji, kwa sababu kama mlivyoona katika ligi hatujaanza vibaya sana. Tumecheza michezo 6, katika michezo 6 tumeshinda michezo 4 na tuko nafasi ya 6 kama sijakosea, na tuna pointi 12. Ukiangalia uwiano wa pointi kati yetu sisi Pamba na ambaye anaongoza ni alama 3 peke yake. Kwa hiyo tukiungana tukashirikiana kuhakikisha kwamba zile tofauti zilizokuwepo tukawa kitu kimoja, ninaamini kwamba tutafanya vizuri na timu hii basi itaweza kupanda daraja. Kwa hiyo kusudio langu ni waombe watu wajitokeze katika kikao cha kesho kama nilivyotangulia kusema, ili kusudi tuijenge Pamba mpya. Imekaa bila kupanda daraja kwa muda mrefu, kwa hiyo lazima tuoneshe njia sisi kwa sisi kuhakikisha kwamba timu hii inapanda daraja. Lakini pia hakutakuwa na masharti yoyote kwa wadau kuja kwenye huo mkutano, kwa sababu tumelenga kuwaunganisha. Kama mnavyojua, klabu yetu imekuwa na historia kwa maana kwamba ina watu karibia nchi nzima. Kwa hiyo tunawakaribisha wote katika mkutano wa hiyo kesho. Tutaanza kwa muda wa Kitanzania saa 2:30 tutakuwa tumeshaanza ratiba zetu, kwa sababu baada ya hapo tutakuwa tuna mchezo saa 10 dhidi ya Transit Camp. Kwa hiyo tuwaombe watu wajitokeze, tujadili mambo yetu kama wanapamba, ili mwisho wa siku tutoke na kauli moja ya kushirikiana kuhakikisha kwamba klabu hii inapanda daraja. Huu ni mkutano wa wadau ambao kama mnavyojua kuna wanachama lakini pia kuna wadau. Sisi tunaamini kwamba mashirikiano ya watu ambao wenye nia na mashirikiano ya kuisupport klabu ya Pamba, tukikaa kwa pamoja, kuna sintofahamu zimetokea huko nyuma. Kwa hiyo lazima tusemezane kwenye vikao kama hivi ambavyo wadau wanakuwa na malalamiko yao, tuwekane sawa ili tuweze kwenda mbele. Kwa hiyo ni kikao cha wadau ambao wanaisupport klabu ya Pamba. Kama nilivyotangulia kuzungumza ni kwamba timu yetu imekuwa inanungunikiwa sana mitaani. Manunguniko yamekuwa ni mengi ambayo hayatufikii moja kwa moja kama viongozi. Kwa hiyo tumeamua kuchukua hatua ya kuitisha mkutano wa wadau ili yale tunayodhani kwamba yanasemwa na yanatukwamisha kwa namna moja ama nyingine kufikia malengo, watu wayalete mezani. Kama kutakuwa kuna sehemu ambapo pengine tunadhani hatuendi sawa sawa, tuweze kuwekana katika mstari mmoja ili tuwe na kauli moja, kwa sababu bila kuwa na kauli moja kwa wadau na wapenzi wa klabu ya Pamba kwa mkoa huu, kupanda daraja itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunaamini kwamba yakiletwa matatizo au malalamiko mezani ambayo yanatuhusu hata kama ni sisi viongozi, basi tutakuwa tayari kuhakikisha kwamba tunajirekebisha ili tuweze kwenda katika lengo la kuweka historia, kwa sababu ni miaka zaidi ya 20 timu haijapanda na kila msimu tumekuwa tukijipanga, lakini tunaishia njiani. Kwa hiyo hiyo kuishia njiani kumekuwa kunatokana na kwamba ule ushirikiano, kwa maana wadau kushirikiana na viongozi wa Pamba Umekuwa ni mchache sana. Kwa hiyo tukiweka nguvu kwa pamoja, wadau tukawa tunazungumza lugha moja, itakuwa ni rahisi zaidi kwa timu hii kupanda daraja. Hapo awali hatukuwa na wanachama kabisa. Kwa hiyo kikao kilichofanyika Januari 31 mwaka 2020 ndicho kilichopitisha kuwa na wanachama. Tukatoa utaratibu kwa wadau wetu ambao tulikuwa nao, ambapo mpaka sasa hivi ni jumla ya wanachama 20 ambao walilipia vigezo ambavyo tuliwaambia, kwa sababu tulikuwa tunahitaji ada ya wanachama, lakini pia na kulipia kadi ya wanachama. Kwa hiyo ambao walishafanya hivyo ni watu 20 peke yake. Tuna aina tatu za wanachama. Kuna wanachama ambao unalipia ada kwa mwezi shilingi 10,000. Tuna wanachama ambao unalipia ada kwa mwezi shilingi 20,000, lakini pia tuna ada ambayo unalipia milioni 1 kwa mwaka mzima, ambayo sasa ukilipia milioni 1 yako basi unakuwa na ofa ya kupata jezi, lakini pia kupata complimentary ya kuingia kwenye mechi za klabu bure kwa msimu mzima. Kwa hiyo ukishalipia hizo, lakini pia kuna gharama za fomu ambazo ni shilingi 2,000 kwa mtu ambaye anahitaji kuwa mwanachama wa klabu ya Pamba. Kwa hiyo akishakamilisha hayo na anakidhi moja kwa moja kuwa mwanachama wa klabu ya Pamba. Tumepanga kutumia mkutano wa kesho pia kuhamasisha wadau kujiunga kuwa wanachama, kwa sababu tunaamini nguvu ya wanachama ni kubwa zaidi, na tunaamini kwamba tutahamasisha na watakuwa waelewa pengine na watajiunga kuwa wanachama ili kusudi tuongeze namba kutoka tuliokuwepo nayo kuwa na wanachama wengi zaidi. Kama klabu nafikiri tulishapewa maelekezo. Moja ya agizo lake ambalo alihitaji kulifanya ni hiki ambacho tunakwenda kukifanya kesho, kwa sababu alihitaji klabu, wadau wa klabu ya Pamba kukutana kwa pamoja, huwa na mkakati mmoja wa kuhakikisha timu inapanda daraja. Kwa hiyo ukiachilia mbali maagizo au maelekezo ambayo aliyatoa kwenye mkutano wake ambao ulifanyika siku kadhaa nyuma, lakini mkutano wa kesho pia ni moja kati ya vitu ambavyo tunatekeleza maelekezo ambayo alituagiza sisi kama management kuhakikisha kwamba tunakaa vikao ambavyo vitaleta usuluhishi na kuleta muungano ama mshikamano zaidi kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya kuhakikisha kwamba timu hii inapanda daraja. Sisi tumekuwa tukiendesha timu kwa phase, kwa maana ya awamu kama ilivyo ratiba ya ligi. Na kwa mzunguko wa mechi 15 za kwanza tumepanga kutumia milioni 186 kuhakikisha kwamba zile pointi ambazo tunahitaji kuzipata tuweze kuzipata. Kwa hiyo nafikiri hata mzunguko wa pili itatokana na mahitaji yake, kwa sababu mzunguko wa pili lazima tufanye pia usajili, ambapo gharama haitakuwa tena milioni 186, inaweza ikawa ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo tumepanga kufanya hivyo, lakini pia bajeti lazima iwe kubwa, kwa sababu ili upande daraja obvious kwa ligi daraja la kwanza lazima uwe na bajeti kubwa, ambapo mambo ya kufanya yanakuwa ni mengi.